Kwanza kwa gouvernement ya Burundi, huyu rais wetu wa Burundi ni mtu mwenyewe tunapaswa kushukuru sana, sio vile wandugu? Si nchi ziko mingi zenye zinatuzunguruka, lakini wakongomani wengi walikimbilia wapi? Burundi, kwa sababu kuna uwasiliano mzuri leo kati ya Kongo na Burundi, na ndio maana mnaona rais wa Burundi anakuwa anapanda kila wakati, anaenda Kinshasa, wa Kinshasa naye anakuja kumuona bila shida, sio vile bandugu? Natafuta kusema kama tuko hapa tunajua kwamba kuna kazi iko nafanyika huko juu. Mnajua kama msiku kidogo rais wa Burundi atakuwa president wa warais wote wa Afrika, si mnajua vile? Mnapenda kuwe president wa president wote Afrika? Ni kusema kama nakuwa president ni mwai mwezi ya pili, itasaidia tena kutafuta solution très rapidement kwa mzozo ambao unakuwa kwa nchi yetu. Ile itasaidia sana kwa sababu atakuwa na pouvoir ya kukogota watu kumasikio. Eh bwana, acha ile manyanga yako, haiko wewe ndio utawakilia kuwa na créer ma problème na nchi zingine. Munajua mazungumzo zilishafanyika, ishafanyika, tungali toujours kwa vita. Kumbe tunajua ya kwamba kupitia démarches ambazo rais wetu iko nafanya sur le plan diplomatique, kupitia présence ya président wa Burundi kwa Union Africaine kama rais wa marais wote wa Afrika, tunajua kwamba kesho usalama unaweza kurejea. Munajua kama kuna mazungumzo ambayo yanaendelea, mnakuwa mnafuata maredio sana, sio vile? Tunajua kama wengi hapa wanapenda warudie Kongo, sio vile? Mnisikia wandugu? Mnajua nani atawarudisha sasa? Ni rais wetu na rais wa Burundi, ni wale watu wawili ndio batawarudisha, sio vile? Mnapenda wafanye kazi na murudie kunyumba. Sawa. Munajua kama pour que watu warudi kuna procédure ya kufanya, sio vile? Munajua kama gouvernement ya Burundi na gouvernement ya Kongo wako wanaongea juu ya kuangalia jinsi wanaweza kufungua mipaka ya Kongo na Burundi, lakini kuko tatizo kidogo, napaswa kuambia kweli. Tatizo ni nini? Ni adui Rwanda pale. Mulisikia mambo ambayo walifanya Sange, si mulisikia? Ile mambo inarudisha tena ile processus yenye ilikuwa ilisha avance kati ya gouvernement ya Burundi na gouvernement ya Kongo. Wakati Burundi anaona adui angali nafanya manyanga pale karibu, atafungula frontière. Ifo kusema kweli, hata we mwenyewe tunapenda urudie. Mimi nilikuwa Cishemere, nikaambia watu kama kuko démarches ziko zinafanyika entre président wa Burundi na président wa Congo pour que benye biko kwanza masi de transit biko karibu baende, lakini wakati gouvernement ya Burundi na ya Congo biko najiprépare kufungula frontière, bale babwana kwa sababu hawapendi mouvement ianze, bakafanya ile dégâts mulisikia balifanya Sange pour que situation onekane kama ingali mubaya, hakuna namna watu warudie. Mnasikia bandugu, ni mambo ya siasa sawa, lakini ile kitendo haitachokesha ni rais wa Burundi ni rais wa Kongo kusema wapiganishe usalama irudie kwa est ya Kongo, sio vile bandugu? Mulisikia discours ya président wa Burundi.
Simulisikia? Alisema radio, alisema hivi, sisi tuko wa déplacés internes, kusikuwe mtu wa kututatiza Burundi, sio vile? Rais wa Burundi alisema hapendi mtu wa kutatiza Mkongomani. Juu ya nini? Alisema Mkongomani iko sawa vile iko kwao hapa Burundi, sawa vile Warundi walikimbilia kwetu mu miaka yenyewe ilipita, sio vile? Sasa kama tunalalamika hapa sasa, tungekimbilia fasi ingine, si kama ni tatizo? Kumbe wandugu, présence yangu hapa kwa siku ya leo ni kusema kama tukuwe na espoir ya kwamba usalama utarudia. Barundi wanasemaka bianse bikunze, usalama utarudia. Kazi iko nafanyika. Rais Trump anasema Kagame aache black, na mnaona jinsi anamkamatia kushingo. Kama mko nafata ma television wala ma Facebook, mtaona kama Kagame anakamatiwa kushingo. Mliona jinsi alitoka vile ya Uvira, haikuwa mzaa, hapakuwa wanapenda kutoka mvile ya Uvira na kwenye biko, kama mko nafuatia msikia kwa kumilima kwenye balitoka mebiko banjanja banafanya sambula ya kutoka me banakuwa banautiliser zingine manjia pia kuangalia jinsi wanaweza jiéterniser kwa Kongo. Kumbe tu faire confiance kwa wakuu viongozi wetu, kwa sababu hatukukimbia vita sema tunakimbia Tshisekedi, hapana. Hatukimbia pouvoir ya Tshisekedi, hapana. Tu faire confiance kwa serikali yetu, tu faire confiance kwa rais wa Burundi ambaye nimesema kwa siku kidogo atakuwa président wa warais wote wa Afrika, na mimi na uhakika ya kwamba ile itasaidia. Musiku kidogo hapa wale wakuu viongozi watakuwa Amerika, watakuwa Washington juu ya ile ile mambo, na mimi nawaambia kama kwenye wengine walikuwa wanaenda kusema bongo, oh, wanaonea hapa, oh, hapa bana banyanyasa, sijui bana baua, wanafanya nini. Si hatukuwa tunafika kule mimara hapa, na sie tumeanza fika kule kwenye huyu anaenda kusema bongo, Misare naye anapita pale, anajua ni mubeshuza. Mnasikia? Vile ndio vilikuwa vinatukosea mu miaka yenyewe ilipita. Sie tulikuwa tunaangalia chini sana. Me haliki ya nyamalibu magumu inakuwa inafungua watu macho. Unaona? Sasa hivi kuna watu wako wanajiprépare kwenda Etazini kwa mazungumzo. Mujue kama Honorable Misare naye siku ya kwanza nitakuwa na mimi Etazini kwenda kusema problème zetu, problème zetu inapita Uvira, mauaji yote ambayo inafika Uvira sio ya kutuma tena kutelefoni, hapana. Bagabesha tunayabile parole tunate ya hamu abesha biri nabo na nitu tukola kugenda tukatiera imbere imbere polepole. Nilisema hivi kama musiku kidogo mulisikia kama mazungumzo itaanza. Tulisema kupitia leadership ya Aime Boji kwa document tulifanya, tulisema hii vita inapaswa kuwa ya mwisho. Tutagaya amana tupumbuli tupumbuli ngisikia hapana. Tutagaya amano tupumbuli hapana. Hii vita inapaswa kuwa vita ya mwisho. Ndio maana ninawaomba bandugu, tuige uzalendo sawa ya Warundi. Unasikia? Tuige uzalendo sawa ya Warundi, tupende nchi yetu. Kama tunapenda nchi yetu, dai mundu gashi tushatira. Unaona hapa bandugu yetu Ukishaona motari ujue kama ni mzalendo wa huko. Ukishaona dariste mzalendo wa huko. Ukishaona mtu kwa shamba ni mzalendo wa huko. Yaani tuige mfano ya Warundi kama tunapenda kutetea nchi yetu. Mnanifuata wandugu? Tuige mfano yanasema ya wanani? Si mnaona jinsi Warundi wao wanafanya security ya nchi yao. Na sie tujitolee kushindikiza rais wetu. Najua kama musiku kidogo tu kuna habari nzuri yenye mtapata kutokea serikali yetu ya Kongo na serikali yetu ya Burundi. Sio vile bandugu? Wala bandugu, mnajua kama hapa tuko kwa nchi nyingine. Nilisema malgré trajet siwezi kufika Burundi na nishindwe kufika kwenye kaa ya Ruyigi. Kila kitu kenye kinapita hapa, ikuwe probleme ya sante, ikuwe probleme ya mai, tunapatiaga information zote kwa bakubwa, bakuwe bakubwa ya Kirundi, bakuwe bakubwa ya Kongomani, ikuwe ASER, ikuwe CICR, tunapanaga information pour que solution ikuye. Mais nimesema muyote ilikuwa kushukuru Barundi kubyote, kwa sababu bangekatala kutupokea na waza kama tuko magumu tena zaidi. Kumbe nashukuru wakuu viongozi wa polisi ambao wamenipatia nafasi. Nashukuru nyinyi wote raia wa Kongo ambao mmeweza kunipokea. Nimesema kwa mwisho kuna message ambayo mtaipata kwa siku zenye ziko zinakuja, message ya amani, message ya amani. Wakati ile message itafika, batakuja kuwaona. Mwenye anapenda kurudia huko procedure ya kufata anarudia, mwenye atapenda kubakia kwenye kambi iko huru, ndio sheria ile. Habari kila mtu unajua, s'il vous plaît, mnajua kwa mtu mwingine yuko hapa hana tena nyumba kule, yote walibomoa. Unasikia bandugu? Kumbe bandugu, na ishia hapa, nasema tena shukurani sana.
Atupatie neno, basi mtu aseme.
Si kama wakubwa wataniruhusu nifike kwa hospitali, si itadependre na wakubwa hapa, lakini najua kama ya lazima isha kufanyika.
Tupatie micro, tupatie micro tuseme. Tupatie micro tuseme, tupatie micro.
Mungu ria ngasima musuku nini
Tuko na neno, tuko na neno.